Kinyago Tabata, mambo vipi?
Naam. Shwari, mambo ni aje?
Mzuka sana.
Aisee, niko vizuri kama unavyoona mtaa kwa mtaa, nahakikisha kila mwana Simba anavaa uzi wa ubaya ubwela.
Ndio. Ehe. Eh. Mbona umeamua? Hii inaitwa mtaa kwa mtaa hii.
Nimeamua kama unavyoona, hii inaitwa mtaa kwa mtaa. Kwanza nimeanza Mbeya, ukanda mzima wa Mbeya, Tukuyu, Kyela hadi Malawi, mpaka Zambia, yani mpaka Tunduma, mpaka Chunya.
Umefika Zambia, Malawi, kote umefika kwenda kuuza jezi za mnyama.
Nimefika. Yeah. Kote nimefika. Kwenda kuhakikisha kila mwana Simba anavaa. Unajua tajiri wangu Jeruti kasema hakikisha hii ofa isiishie Dar es Salaam tu. Hakikisha unafikisha mpaka mikoani. Nikasema wapi tajiri? Akasema nenda nyanda za juu kusini. Basi Njombe, Makambako, Mbeya, Iringa, kote huko.
Kote umechakaza huko.
Kinyago Tabata wananipata mpaka Chunya huko milimani, kwenye madini huko.
Mwitikio ukoje? Kwenye?
Kwenye madini huko. Mwitikio ni mkubwa. Ni wapongeze wana Simba wa nyanda za juu kusini ambako nimepita, na pia wana Simba wa Dar es Salaam kwa kweli wamevaa sana jezi za Simba, na kikubwa zaidi nilichowapenda watu wa nyanda za juu kusini hawajachagua, sababu watu wa Dar es Salaam wanasema wanataka blue na nyeupe na nyekundu, lakini watu wa nyanda za juu kusini wamenionyesha surprise. Kila mtu anachukua jezi tatu tatu. Yani anachukua nyeupe, anachukua nyekundu, jezi ya nyumbani, na pia anachukua jezi ya mtoko kabisa, jezi ya blue. Nimewapenda sana watu wa huko, maua yote wapewe wao, wamenifurahisha sana.
Imekuwa ni tofauti na sehemu zingine ambazo unakwenda.
Sahihi kabisa, watu hapa Dar es Salaam na viunga vya hususan Mbagala, Temeke, wengi wanapenda sana za blue na nyekundu, lakini watu wa huko Wanyakyusa, sijui wa Fipa, sijui wa Ndali, wa Kinga huko, wa Bena, wa He, wamenifurahisha. Wamechukua jezi tatu tatu, yani mtu anachukua nyekundu, nyeupe na blue. Kwa kweli nimefurahishwa. Mapokezi ni makubwa, na japo tumetolewa ligi ya mabingwa, mimi na mtani wangu tumeaga mapema, lakini si haba, watu wanazidi kuchukua hizo za ligi ya mabingwa kwa sababu wengi hawataki kuvaa, wengine hawataki zile za matangazo ya kampuni labda na pombe, kwa hiyo wanavaa. Kwa hiyo jezi za kimataifa kwa ujumla wamevaa wana Simba.
Unafikiri ni kwa nini labda jezi nyeupe haichukuliwi sana?
Ni maono tu ya wavaaji, lakini jezi nyeupe ni kali kwa sababu Simba tuna jezi tatu, lazima uvae. Kama usipovaa jezi ya Simba, yani jezi nyeupe, unataka avae nani? Kwa hiyo hongera kwao waliovaa, na mimi kama unavyoona Kinyago Tabata nazo zote, na wapongeza waliovaa na pia waendelee kuvaa, kwa sababu kama unavyoona harakati zangu ni mtaa kwa mtaa kwa hapa Tabata, na hakikisha Tabata nzima kila mtu amevaa kwa ofa ndogo kabisa shilingi 12,000, kwa sababu bosi kasema kila mtu avae kwa 12,000. Kwa hiyo Kinyago Tabata na hakikisha kila mtu anavaa jezi kwa ofa ya shilingi 12,000
Kwa hiyo wanasimba wanaendelea kuserereka.
pasipo na shaka. Kama unavyoona niko na maiki, ubaya ubwela, maiki inatangaza.
Shtua kidogo basi.
Watu wanataka maiki inatangaza kama hivi ofa.
Ofa, ofa, jipatie jezi ya Simba, jezi ya kuskani kwa bei ya shilingi 12,000 tu. Ofa, ofa, jipatie jezi ya Simba, jezi ya kuskani kwa ofa ya shilingi 12,000 tu.
Naam. Naam.
Karibu sana mwana Simba.
Yap, kama hivyo.
Huna baya.
Sina baya Kinyago Tabata, na hapa naelekea ukanda wa Kinyerezi na Kifuru na Malamba Mawili mpaka Magufuli kule stendi. Wote wavae.
Hii chuma yako eh?
Chuma ya ubaya ubwela hii, chuma ya kwangu. Chuma ya Simba kabisa hii.
Ya Simba Sports Club.
Chuma ya ubaya ubwela. Ndio.
Wanasimba wanaendelea kununua sana jezi kwa wingi au wamepunguza kasi?
Hapana, kasi inaendelea kwa sababu na msimu nao ndio kama unavyozidi kwenda unayoma yoma, lakini wana Simba wanazidi kununua sana jezi kwa wingi. Sana sana. Yaani kikubwa wanavyoniona Kinyago wa Simba, kwa sababu tayari wananijua na wanajua kabisa pasipo na shaka hii ni jezi yenyewe kabisa OG, na wananiungisha kweli kweli, wananiunga mkono. Niwapongeze sana kwa sababu kama unavyoona jezi feki sasa ni nyingi, lakini watu wakishaona Kinyago Tabata wanajua siwezi kuwa na jezi feki. Kwa hiyo niwapongeze kwenye hilo kwa kuniungisha, wananiungisha kweli kweli. Na nimpongeze tu pia semaji la Simba, anawaambia jamani, mtaka jezi muoneni Kinyago Tabata, jezi anazo. Kwa hiyo wananipigia wakina Chiko, wakina Tobi Simba. Kwa kweli idara ya habari nao wameniunga mkono kwa asilimia kubwa, kwa sababu wanawaambia kwamba nendeni kwa Kinyago, jezi zipo. Kwa hiyo nawashukuru sana wasemaji wangu na pia nawashukuru idara ya habari nzima ya Simba na pia waandishi wa habari mbalimbali wanajaribu kuambia mkitaka uzi mkali nendeni kwa Kinyago Tabata, mtapata kwa ofa ya shilingi 12,000 tu. Naam.
Sawa, ulizungumzia kuhusiana na ligi ya mabingwa Afrika kwamba mmetolewa wanasimba, lakini pia mtani wenu Yanga Sports Club.
Naam, naam, naam.
Vipi, ulipokeaje ile hali?
Mimi hususan sisi Simba ni timu ya mpira na pia mapambano yetu yalikuwa tuzidi kusonga mbele kimataifa zaidi, kwa sababu tumeshacheza robo finali nyingi, lakini target na mipango mikakati ya klabu Ilikuwa sisi Simba tuweze kufanya vizuri kimataifa, lakini Mungu sio Asumani, kuteleza sio kuanguka, na tumeteleza, tumewahi kuaga kimataifa, tumeshuka, lakini tunaangalia tumewahi kushuka, tunajipangaje msimu unaokuja kimataifa tutafanyaje? Lakini viongozi wa Simba haraka haraka iwezekanavyo wamenisurprise kwa kunisajilia wachezaji wazuri. Naamini kimataifa tutafanya vizuri kwa msimu ujao, kimataifa tutafanya vizuri. Kuwahi kuaga ni mwanzo na ni mwanzo wa kujipanga upya. Naamini kutokana na usajili huu wa hivi sasa, usajili bomba kabisa, usajili mzuri, viongozi wa Simba wametuheshimisha. Naamini tutafanya vizuri sana msimu ujao. Tutakuwa ni timu moja ya Simba ambayo haina mfano, kwa sababu tumepitia wakati mgumu sana kimataifa, lakini kuishia robo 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 zimekuwa nyingi, lakini msimu huu sisi tulitegemea kufanya vizuri, lakini ndio maana Kinyago Tabata anasema kuteleza sio kuanguka. Wana Simba tushikamane, kikubwa tusitoke kwenye reli. Kama kuna mtu anataka kututia pressure ambayo inataka kuturudisha hatua mbili tatu nyuma, tuachane naye, tuangalie sisi tumeshateleza, sasa tujipange, tunajipangaje msimu ujao, tunaisupport vipi klabu yetu tuweze kufika mbali, kwa sababu malengo yetu kufanya vizuri kimataifa, tucheze fainali ya ligi ya mabingwa, ikiwezekana pia tucheze fainali, tucheze nusu fainali na pia tucheze fainali ya ligi ya mabingwa.
Umezungumzia kuhusiana na maingizo mapya ndani ya klabu ya Simba. Umesema kwamba unawashukuru viongozi kuwasajilia wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Ni wakina nani ambao mpaka sasa hivi umeona usajili umeanza kulipa?
Usajili kwa kweli kwa sababu kwenye hizi game za ndani ambazo tunacheza hadi hivi sasa, performance kubwa ya wachezaji wote wapya ambao wamesajiliwa dirisha hili, wote dirisha dogo, kwa kweli sina doubt na mchezaji yeyote, performance naona ni kali, kila mchezaji anayetoka anayeingia ni mzuri kwa kweli, naona wote ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kutufikisha nafasi nzuri, au tunaweza tukachukua ubingwa wa ndani pasipo na shaka, na pia kimataifa msimu unaokuja tunaweza tukawa vizuri, kwa sababu wanaanza kuungana, na pia kama unavyojua wachezaji wote ni wengi walioingia ni wageni, lakini siku hadi siku, mechi hadi mechi, naona muunganiko unazidi kuwa mzuri na performance inazidi kuwa nzuri, na kwa hiyo kimataifa tutazidi kuwa vizuri msimu unaokuja. Naam.
Tarehe 1 mwezi wa 3 2026, New Amaan Complex, Kariakoo Derby.
Ndio. Ndio.
Uko tayari mwana Simba?
Mimi ni timu ya mpira, niko tayari. Niko tayari popote pale, kwa sababu kikubwa viongozi wangu wa Simba watoe taarifa mapema kwa mashabiki wao kwamba uwanja ni wapi. Mimi kwanza nimefurahi, tarehe imeshakaribia, ndani ya siku kadhaa hapo tarehe 1 tunaenda kukiwasha. Mimi kikubwa, kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira na hususan timu yangu ya Simba ni timu ya mpira wa miguu, naamini tutaenda kucheza mpira popote pale, imradi tarehe ifike. Kikubwa uongozi wa Simba waweze kukulizia hiyo tarehe, na kama wamelizia basi watoe tamko mapema haraka iwezekanavyo, kila mwana Simba ajue kabisa tarehe fulani ni siku ya game, tarehe fulani mnyama anaenda kukutana na mtani wake. Kikubwa sisi hatuwezi kukimbia sababu sisi ni watu wa mpira. Pasipo na shaka sisi tuko tayari kukiwasha, sababu sisi ni timu ya mpira na tunahitaji kushinda hiyo mechi. Kwa yani kivyovyote tunahitaji kushinda, kwa sababu mtani wetu kwa hapa katikati katusumbua sana, lakini kutokana na kikosi hiki cha sasa au usajili huu ambao tumesajiliwa, wachezaji wanaotaka mpira mwanzo mwisho. Kwa hiyo naamini kama ni Zanzibar, kama ni popote ambapo tunapelekwa, sisi tuko tayari wana Simba. Kila mtu na jicho lake, lakini mimi nikiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa una matumizi ya kidini. Kwa hiyo naamini kwa huo muda itakuwa uongo, kwa sababu sisi tuna kawaida kwa kufunguliwa milango mapema saa 4 saa 3 wachezaji mashabiki wanaingia, lakini hiyo siku ya dini ya tarehe 1 itakuwa hadi saa 7 masaa saa 7 saa 8. Kwa hiyo na matumizi ya dini kwenye dini tena na mechi itakuwa ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata nasema kama ni Zanzibar tutaenda kukiwasha, kwa sababu mileage ya Simba na Yanga kwa uwanja wa Zanzibar ule, kwenye pichi iko vizuri, lakini kwa mileage ya mashabiki ni uwanja ni mdogo sana, takriban 12,000 mashabiki wanatakiwa kuingia pale, lakini Simba na Yanga ni zaidi ya watu 60,000 ambao tunaisupport, tunahitaji kwenda kuishangilia Simba yetu, lakini kwa uwanja wa Zanzibar ni mdogo sana, ni mdogo sana kwenye hivi viwanja vingine, ili kusudi kesho na kesho kutwa Simba na Yanga isijirudie tena kwenda Zanzibar, kwa sababu ni uwanja mkubwa sana ambao unahitaji mashabiki wengi, kwa sababu watakosa mashabiki wengi kwenda, kwa sababu kwa kujua uwanja unachukua mashabiki 12,000 ambao ni 12,000 tu mashabiki wa Zanzibar tu wana uwezo wa kuujaza. Kwa hiyo sisi wengine wakina Kinyago Tabata hata tukienda tunaweza tukaishia nje, lakini Kinyago Tabata lazima nifike kwenda kuisupport Simba yangu.
Kinyago, kwa kuangalia Yanga Sports Club wanaonekana kujiamini sana.
Wale Hainitishi, wale ni watu wa kujiamini, Lakini na sisi pia sisi waga tunajirudisha nyuma wenyewe, sio kwamba timu yetu haina uwezo wa kupambana na Yanga, hapana, ila sisi mashabiki kwa kwanza kukata tamaa, kwa sababu mtu wa Yanga akikupa pressure basi safari tena unakufa.
Hii haikutishi?
Kwa hiyo ukipiga mahesabu, naweza nikafa tena, basi unarudi hatua mbili nyuma. Mimi niwaambie wana Simba, mjiamini kila mtu, uwezo tunao, timu tunayo. Kikubwa kuwaomba wachezaji wakajitoe kama walivyo tunavyoona kwenye game mbili tatu ambazo zinachezwa au game tofauti tofauti, waende wakajitoe hivyo hivyo, wakajiamini kama wanaweza. Yanga timu ya kawaida sana na inafungika. Yaani Yanga ni timu ya kawaida mno. Yanga wale ni timu yani upepo ndio unaowasaidia.
Yanga amekufunga mara ngapi na leo unasema Yanga ni timu ya kawaida mno?
Kunifunga mara nyingi sio shida. Performance tunaangalia tunavyokutana na kikosi chao na sisi kinakuaje. Kikosi chetu kilikuwa kieleweki hapo katikati, na sisi mashabiki pia tulikuwa tumekatia tamaa timu yetu, tulikuwa tuisupport kwa 100%, lakini naamini mashabiki wa Simba wengi wameona usajili huu na mechi ya kwenda kukutana na dabi, tunaenda kukutana na mtani wetu, pasipo na shaka naamini kutakuwa kuna game nzuri, lakini sisi Simba uwezo wa kufanya vizuri tunao kutokana na Jimwamba Fai hivyo, kutokana na performance ya timu yangu. Wachezaji wanacheza vizuri, benchi la ufundi liko safi. Tutachukua alama tatu kwa mtani mapema kabisa na tutazidi kusonga mbele kwenye ligi kuu.
Kinyago Tabata, yani kwa kujiamini kabisa unasema kwamba unakwenda kuchukua alama tatu kwa Yanga Sports Club.
Ya pasipo na shaka kutokana na timu yangu ilivyo na benchi la ufundi lilivyo, naenda kuchukua alama tatu kwa Yanga. Kikubwa ni kujiamini, sababu usipojiamini wewe na mpinzani wako anapata nguvu ya kuingia. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu, naamini wachezaji wakina Mwamba Lusaka, wakina Chama wataenda kuonyesha kwamba jinsi gani yeye Mwamba Lusaka amerudi kwenye kikosi cha Simba na jinsi gani yeye ni mwalimu. Kama unavyoona nilimfuata pale Terminal 3 siku moja, siku wakati wanarudi kutoka walikuwa ugenini kucheza sijui na timu gani, nikamfuata nikaenda kumwambia Mwamba Lusaka umerudi kwenye Simba, naomba ukazidi kuwa mwalimu kwa wachezaji wenzako. Tunahitaji mafanikio kwenye Simba yetu, tunahitaji kumfunga mtani kwa sababu tumepoteza mara nyingi. Akasema basi hamna shida, tena kuongea na wachezaji wangu tuhakikishe tunawapa matunda mashabiki wetu. Kwa hiyo kwa maagizo ambayo nilimpa na ameyafanyia kazi kwa asilimia kubwa. Mwamba Lusaka ni mtu ambaye anaelewa sana na anawapenda sana mashabiki wake. Kwa hiyo pasipo na shaka niwaambie wana Simba, Simba imerudi. Kikubwa tuiunge mkono kwa asilimia kubwa, tuendelee kununua bidhaa za Simba kama unavyoona Kinyago Tabata nauza jezi, tuendelee kununua jezi na pia tununue bidhaa za Simba mbalimbali na pia tuisupport Simba popote ilipo kwa asilimia kubwa.
Na.
Naamini tutafanikiwa na tarehe 1 mtani anakufa kivyovyote vile. Tarehe 1 Kinyago Tabata anasema mtani anakufa. Je, nikishai utanipigia simu? Utanipigia simu na nakwambia mtani anapoteza. Pasipo na shaka mtani anapoteza. Endapo nitapoteza kwa mtani 20,000 na kuhusu kama vocha.
Ukipoteza kwa Yanga.
Kwa mara nyingine 20,000 na kuhusu kama vocha. Yaani wewe nipigie simu ambie bana Kinyago Tabata 20,000 yangu nitakupa, lakini Yanga yani hatoboi tarehe 1.
Kitu gani ambacho kimeongezeka kwa Simba Sports Club ambacho kinakupa jeuri kweli kweli mpaka unasema tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Dabi Yanga anakufa?
Ni wachezaji wapya na morali ya sisi mashabiki kutokana na wachezaji wetu wapya waliokuja, tunavyowaamini na wao wanavyojiamini. Ujue mchezaji mchezaji tu. Sio yani ukiacha na kumpamba, lakini mchezaji wa mpira ni mchezaji. Angalia timu, yani timu ya Simba sasa hizi ikishika mpira inautaka mpira, yani muda wote wanaangalia wapi kwa kupeleka mashambulizi, twende tukafunge, tushambulie, twende tukafunge. Ndio Simba inavyotakiwa hivyo. Na wana Simba wengi wa mikoa huko ambako nimetoka kupita kwenye nyanda za juu kusini wameniagiza, kawaambie wachezaji waendelee kujituma, sisi tunanunua jezi, lakini wao waendelee kujituma. Sisi tuko tayari kuisupport Simba yetu, lakini wao wajitume. Kwa hiyo kupitia Kishai TV naamini watacheza na ujumbe huu unawafikia wachezaji wa Simba na pia viongozi wa Simba, ujumbe huu unawafikia viongozi wa Simba, msilale. Mashabiki wameniagiza niwaambie msilale, wanaipenda timu yao, wanawapenda viongozi. Kwa hiyo tuendelee kuisupport Simba yetu, naamini tutapata mafanikio mazuri. Kikubwa maneno ambayo hayana maana kwenye klabu yetu tuyapuuze, tuangalie maneno ambayo yana msingi na yanahitaji kujenga Simba yetu. Kwa hiyo hata kama mwana Simba analeta jambo lake ambalo halina maana, unaona halina maana, achana nalo. Tuangalie tunahitaji nini sisi kama klabu, tunahitaji nini kwenye malengo yetu ya Simba. Pasipo na shaka tutafanya vizuri na Simba itakuwa ile, kwa sababu tunaangalia tuna dalili za kushuka renki ndio hizi zinakuja. Kwa hiyo tusishushe Simba yetu, kikubwa tupambane tuweze kufika sehemu nzuri.
Kila la heri bwana.
Shukrani sana, tuko pamoja. Ubaya ubwela.
Ofa, ofa, jipatie jezi ya Simba, jezi ya kuskani kwa bei ya shilingi 12,000 tu. Ofa, ofa, jipatie jezi ya Simba, jezi ya kuskani kwa ofa ya shilingi 12,000 tu. Karibu sana mwana Simba. Ofa
10,000 tatu. Hii ya Simba moja 12,000, jezi za Yanga tatu 10,000. Mashabiki wa Yanga waoga hata kuvaa jezi zao, timu yao inafanya vizuri, ila wao hawavai jezi. Wewe angalia, pita hapa hadi Kinyerezi, unaweza kuona shabiki wa Yanga aliyovaa jezi ni mmoja, tena kavaa jezi ya msimu 2015. Si aibu hii jamani kwenye klabu?